Yeah. Ratiba kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumekuwa na mchezo mzuri hapa ugenini na tumefanikiwa kuondoka na alama moja. Kwa namna ambavyo ligi inaenda si rahisi kupata alama ugenini, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini focus yetu sasa inahamia kwenye michuano ya Kombe la Muungano ambapo tumepata mwaliko Singida Black Stars, tunaenda kushiriki visiwani Zanzibar. Timu itasafiri tarehe 20 kuelekea Zanzibar na kuanzia tarehe 21 tutaanza kambi ya maandalizi jijini Zanzibar kwa sababu tunasubiri ratiba ya mechi yetu ya kwanza ambayo tutaipata hivi karibuni na tutatoa taarifa yake. Lakini tunaenda Zanzibar kushiriki mashindano haya yenye hadhi kubwa kwa taifa letu, mashindano ambayo yanahusisha nchi yetu upande wa bara pamoja na visiwani, na ni miongoni mwa timu nne tu ambazo zimealikwa kutoka Tanzania bara. Kwa hiyo mashabiki wa soka walioko visiwani Zanzibar watusubiri, najua wana hamu ya kuiona Singida Black Stars kwa mara nyingine tena. Fursa imejitokeza, tunakuja kukutana kwenye michuano mikubwa ya Kombe la Muungano.
Mashujaa FC leo utawasifu katika eneo gani hasa mara baada ya kupata sare, kwa maana mmejinasibu mnakwenda kuchukua alama tatu katika mchezo wa leo?
Mashujaa wamecheza vizuri, wamekuwa na nidhamu kubwa na wamekamia sana, kwa sababu si dhambi pia kukamia. Okay, nyumbani wametaka kuiheshimisha ardhi ya nyumbani. Ndivyo ambavyo mechi za nyumbani zinatakiwa kucheza. Aidha ukishindwa kumfunga mpinzani ambaye ni mgeni, lazima basi uhakikishe haupotezi nyumbani. Kwa hiyo kwa hilo tunawasifu sana, lakini na sisi tunawapongeza wachezaji wetu licha ya kwamba mechi ilikuwa na tension kubwa, wenzetu walikuwa wanatumia vizuri advantage ya nyumbani, tumeona katika mazingira mengi tu, lakini wachezaji wetu utulivu na ukomavu umewezesha kutulia na kutoa kupoteza mchezo. Kwa hiyo ni mchezo ambao umebalance na wana bahati hawa. Tulikuwa tumedhamiria kuchukua alama zote tatu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho tumekipata. Bana, asanteni sana.
Shukrani, tuko pamoja.